Mashariki, Kenya, Uganda. Mpenzi mtazamaji, tukikuletea habari tendeti na za kuaminika. Mtazamaji, twakusalimu good morning, hitika how are you? Si tupo fine toka jana.
Wanasema ukifanya kazi na mwenzako ni umjulie hali, isiwe mnakutana tu kazini. Sijui unaendeleaje Moraa tangu tuachane jana katika WG Nipashe.
Niko salama salimini, na wewe familia haijambo?
Nashukuru umependeza sana.
Asante.
Ule naye anajitahidi bila shaka. Je, mtazamaji upo?
Je, tulipo ndipo ulipo?
Usihofu mtazamaji, ulipo ndipo napostahili kuwepo.
Hichi ndicho kitovu cha habari sahihi na za kuaminika.
Hii ni zaidi ya maabara ya utangazaji na uchanganuzi.
Hii ndio maana halisi ya Jungu Kuu.
Tushafika site.
Karibu tukupashe.
Na mpenzi mtazamaji, katika longalonga yetu siku ya leo ni kukutaarifu maana ya mwiko. Utume ujumbe wako kupitia nambari za arafa 2264 WG Nipashe. Na tukianza na taarifa zetu, aliyekuwa kiongozi wa kielimu kaunti ndogo ya Matuga anayefahamika kama Mohamed Aidan Isaac amehamishwa na kupelekwa upande wa mashariki wa Wajir na anayetarajiwa kusimamia kiti hicho kuanzia sasa anatoka katika kaunti ndogo ya Kibwezi anayojulikana kama Gertrude Chao Maganga. Hizi ni taarifa kutoka gazeti la Taifa Leo.
Wanafunzi waliofuzu katika mtihani wa kidato cha 4 KCSE mwaka jana watatarajiwa kuitwa kujiunga na vyuo vikuu ili kusomea kazi mbalimbali. Kwa japo la wanahabari, tuwatakia kila laheri katika masomo yao.
Naam, Rais Ruto na viongozi mbalimbali ulimwenguni wamuombeleza mwadhimu mwanamfalme Karim Al Hussein Aga Khan, kiongozi wa kidini wa Waislamu wa Shia na mwanzilishi wa shirika la kimaendeleo la Aga Khan aliyefariki Jumanne akiwa na umri wa miaka 88. Mungu ailaze roho yake mahali pema.
Na Mpopo anasema amini kuwa Mungu yuko duniani usimkute ahera. Lakini shida ni umwamini hayupo duniani alafu ukienda umkute ahera. Sisemi kitu.
Na huna haja ya kusema Moraa, kwani kuanzia sasa kila kitu ni bomba na mwanamke bomba. Siku ya leo namtangaza Bikiala na kumvisha taji kwa kuwa mwanamke bomba wiki hii. Mungu aizidishe bidii yake kwa milango ya. Naam, nikianza na jumbe hapa kuna Fatma Monje anasema maana ya mwiko ni sheria zilizokatazwa.
Upande mwingine, Clarice kutoka kidato cha 4 Kijani anasema kuwa maana ya mwiko ni chakula kilichoharibika. Huyo alikuwa karibu kupata mtazamaji, ila nikujulishe maana ya mwiko, Waswahili wametafsiri kama chakula kilicholala, yaani kiporo.
Watu wengi hawana imani juu ya bidii na busara, ila busara inaweza kuleta mafanikio makubwa. Busara si kipaji, si talanta, bali inahusu kujigundua na kutambua umuhimu wa kuwasaidia watu kwa mawazo, kuwapa moyo ili wasikate tamaa. Busara imemletea Bikiala kupandishwa cheo. Je, wewe?
Tukiachana na hilo, mpenzi mtazamaji, kwingineko ni kuwa kwenye maisha yako pendelea sana kufikiria ukiwa peke yako, kisha yaamini maamuzi ya kichwa chako kuliko maamuzi ya mtu yeyote yule, hata kama ni ya babako mzazi. Chozi ni kiwakilishi cha maneno ambayo moyo hauwezi kuongea, na ukiona mkaa umeteketea jua maharagwe yameiva. Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada ila kulikunja jamvi letu la WG Nipashe. Hadi wakati mwingine, Maulana akipenda, umekuwa nami Hindi.
Nawe nafahamika kama Popo Ali. Tukutane.